Nimekuja kwa matibabu general na nimepata madaktari wote hawako, wamekoma. So naomba serikali isikizane na madaktari warudi kazini. Nimekuwa nikitibia from December tarehe 19 na bado sijapona mzuri. So nilikuwa naendelea kunitibu, lakini sasa madaktari nao sijawapata ndani.
Kwa majina naitwa Silas Ngaywa. Nilikuja hapa asubuhi kuleta mtoto kwa hospitali, alikuwa ameumia mkono. Wakati nimefika hapo, kwa sababu gavana alikuwa ametangaza kwamba leo hii daktari anarudi kazi. Nimekuja nikapata kwamba hawajarudi kazi, bado kwa mgomo na mgomo inaendelea.
Unafaa kujadiliwa na Council of Governors ambao magavana wote 47 wanafaa kuwepo na wawakilishi wa serikali kuu. Kutokana na ripoti ile ndio mgomo huu utasitishwa. Kulingana na mimi, katika kaunti zetu za Western hawajatekeleza. Kuna suspended strike Kakamega, promotion ya consultants bado, kuko na suspended strike Bungoma, Busia, hawaja promote consultants. Vihiga kuna suspended strike, hawaja promote consultants. Kwa hivyo na hata Busia na Bungoma bado tuko na matatizo. Kwa hivyo hizo ni porojo ya kwamba wametekeleza kila kitu. Ni vigumu kutekeleza kila kitu. Hata tunapojadiliana tunajua kwamba kuna ile give and take, lakini kusema kwamba wametekeleza kila kitu, hiyo ni uongo wa mchana.
Ningependa kuambia wale waheshimiwa ambao ni wa kamati ya afya ya kwamba health is a devolved function. Katiba inasema la kwamba health, mambo ya afya itafanywa na counties. Kwa hivyo wale ambao wanatishia kutoleta pesa kwa counties kwa sababu wana support mgomo wa madaktari, na nyinyi viongozi, tulisema ya kwamba lazima tujali maslahi ya wananchi. Madaktari ambao wamekuwa wakigoma saizi almost 1.5 month, sisi kama magavana wote tulisema madaktari warudi kazini. Mambo ambayo walisema yote tunaendelea kuyatatua, and it's not very good kuwacha watu ambao hawana namna, wagonjwa wanakufa kwa hospitali kwa sababu ya mgomo. So our position kama governors wote, madaktari ambao wanaendelea kugoma, you still have an opportunity of listening to the public. Tuweke maslahi ya wananchi mbele, wale ambao wajiwezi. It is not right kuendelea kugoma ile hali mambo ambayo mlikuwa mmeongea kwa collective bargaining agreement. Sisi kama governors we are ready to implement some of those issues. Na mwisho kabisa, upande wa pesa kuja mashinani, it is the right of all the counties kupata pesa. Hatutaki vitisho kutoka kwa wale ambao ni members wa health committee in the National Assembly ya kwamba they are going to withhold money ambayo inakuja hapa kwa counties kufanikisha maendeleo. The constitution ambayo ni katiba tulipitisha mwaka wa 2010 ilitupatia uongozi wa ugatuzi in 47 counties, na pia national government being now the persons or the community, the institution ambayo itakuwa inaleta pesa in all the 47 counties.
Tangu independence, government employees wamekuwa wakiandikwa permanent and pensionable, including wa Kakamega County. Hii story ya Mheshimiwa Kuria, waziri wa public service, kwanza kusema ati wafanyikazi wa national government na county government waandikwe contract, hiyo haitawezekana hii Kenya. It will not happen. Kenyatta alituacha workers wakiwa permanent pensionable. Moi akatuacha workers wakiwa permanent and pensionable. Kibaki akaacha wafanyikazi wakiwa permanent and pensionable. Mbona sasa saa ya Ruto mnataka mpatie watu contract? Hiyo haiwezekani. Hata mimi na Mheshimiwa Fernandes Barasa tukiingia tulipata walimu wa ECD wakiwa contract, tumeandika permanent and pensionable. Walimu wale wa polytechnic tena tumeandika permanent and pensionable.